Umma. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana. Tulikuwa tuanze press yetu saa 5 kamili, lakini kutokana na kwamba waandishi wengine wamechelewa, walikuwa na shughuli nyingine za bunge, tumelazimika kusogeza sogeza, lakini haina shida, tunawakaribisha kwa mara nyingine, na wengine wapo njiani, naamini watatukuta wakati tunaendelea. Ndugu zangu, kabla ya kuanza tutambue uwepo wa kuna viongozi wa kitaifa wako. Tunaye, nianzie chini, tuanzie na viongozi wa chama wilaya wako hapa, karibuni. Kuna viongozi wa mkoa wa Dodoma wako hapa, wamekuja kuungana nasi. Nimemuona katibu wa mkoa, karibuni sana. Kuna viongozi wa BAWACHA wilaya pamoja na mkoa wako hapa, yuko mwenyekiti, yuko katibu wa mkoa wa wilaya na waona hapa, karibuni sana, karibuni sana. Wao ndio kwa kuwa ni press yetu wamefanya kuhamasisha sana hapa kuwezesha siku hii kuweza kufanikiwa. Lakini vile vile tuna viongozi wa kanda, tuna katibu wa kanda hapa, nadhani yuko bado anaendelea na majukumu mengine, lakini yupo. Kwa baadaye tutakapomaliza basi tunaweza tukawatambulisha. Yupo mwenezi wa BAVICHA Taifa Mwaipaya yuko hapa anaipiga picha. Tunaye mwenyekiti wa BAVICHA Taifa Mwalimu Pambalu yuko hapa kuja kutuongezea nguvu. Vile vile tunaye mweka hazina wa BAWACHA Taifa ambaye ndio atakuwa msemaji mkuu, Bi Catherine Ruge atakuwa msemaji mkuu kwa niaba ya makamu mwenyekiti Sharifa Sulemani upande wa Zanzibar, ambaye naye alipaswa kuwepo hapa lakini ameshindwa kufika. Kwa hivyo ndugu zangu, pamoja na mengineyo mengi, tunaomba tuwakaribishe kwenye presi hii. Presi hii ni muhimu sana na kwa muda mwafaka tumewaita waandishi wa habari. Tuna mambo kadha wa kadha ambayo tunataka kuyaadresi kwa umma. Kwa hivyo tunawaomba muwe nasi. Tutakuwa live kupitia Global TV. Tutakuwa live vile vile kupitia Ngasa TV, hizi ni online. Tutakuwa live kupitia Gilbon TV. Tutakuwa live pia kupitia Uhondo TV. Tutakuwa live pia kupitia chaneli za chama. Tuna mawasiliano na Dar es Salaam, tutapeana linki ili kusudi wa Tanzania na umma waweze kufuatilia kuona presi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwakaribishe katika presi hii. Tuna mambo kadha wa kadha kupitia Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA, ambayo tunataka kuzungumza na Watanzania leo. Moja kwa moja nimkaribishe Catherine Ruge ambaye yeye ni mweka hazina wa BAWACHA Taifa aweze kueleza yale ambayo tumekusudia kuzungumza naye. Lakini mara baada ya kumaliza kueleza, tutatoa fursa kwa maswali matatu kwa waandishi kuweza kujikita kutoa maswali na tutawapa fursa. Kwa hivyo ndugu zangu, nawakaribisha tuweze kuendelea. Asanteni sana. Karibu Catherine.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Devota kwa utambulisho mzuri, na pia nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari pamoja na viongozi wetu mliofika hapa, hasa viongozi wetu wa Baraza la Wanawake Mkoa wa Dodoma, namuona mwenyekiti, namuona katibu, lakini pia viongozi wa baraza ngazi ya majimbo katika mkoa wa Dodoma pamoja na wanachama mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum. Asante sana. Kama alivyonitambulisha Devota, naitwa Catherine Ruge na niko hapa kwa niaba ya makamu wetu wa Zanzibar, lakini pia kwa niaba ya Baraza la Wanawake Chadema kuweza kuzungumza jambo mahususi kwa umma wa Tanzania kupitia ninyi waandishi wa habari, lakini pia kuzungumza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia ninyi waandishi wa habari. Juzi tuliona kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakwenda kulihutubia bunge tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 kwa mara ya kwanza tangu alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kuelekea tukio hilo, sisi Baraza la Wanawake Chadema au BAWACHA tuna jambo mahususi ambalo tungependa kuliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na jambo hilo ni uwepo wanaoitwa wabunge 19 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anakwenda kulihutubia bunge kwa mara ya kwanza hapo kesho, sisi wanawake wa Chadema tungependa atambue katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna watu wanaoitwa wabunge 19 ambao wako katika hilo bunge analotaraji kulihutubia kinyume na katiba. Na ningependa ninukuu vifungu vichache ambavyo vinawanyima uhalali wa bunge hao kuwa wawakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda nikoti vifungu vifuatavyo kutoka kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 78(1) imeweka utaratibu wa uteuzi wa wabunge wa viti maalum na ni kwa vyama ambavyo vimeshiriki uchaguzi mkuu na kupata kura za wabunge angalau 5% ya kura zote. Lakini pia ibara ya 78(3) imetamka kuwa majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya Tume ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yamehusika, yamezingatiwa. Ibara ya 67(1)(b) imeweka masharti na sifa za mtu kuteuliwa kuwa mbunge na ni lazima awe amependekezwa na chama cha siasa na ni mwanachama wa chama cha siasa. Hata hivyo, hao wanaoitwa wabunge 19 hawajakidhi vigezo hivi tajwa hapo juu kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amekuwa akieleza hivyo mara kadhaa kwenye hotuba zake ambazo amekuwa akizitoa baada ya kuwa ameapishwa. Hivyo sisi Baraza la Wanawake Chadema tunamuomba Mheshimiwa Rais akiwa anaenda kulihutubia bunge atambue kuna wabunge 19 ambao wako mle bungeni kinyume cha katiba, na tunamuomba azungumzie jambo hili na kulitolea tamko. Kama ataendelea kunyamazia jambo hili kama alivyofanya mtangulizi wake, ina maana atakuwa anavunja katiba ambayo ameapa kuilinda. Tunasema hivyo kwa sababu kamati kuu ya chama haijawahi Kupitisha majina ya wabunge wa viti maalum baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Lakini pia katibu mkuu wetu wa chama Mheshimiwa John Mnyika hajawahi kuwasilisha popote pale majina ya wanaoitwa wabunge 19. Hivyo wanawake hao wanaoitwa wabunge 19 sio wanachama wa chama chochote cha siasa baada ya kuvuliwa wanachama wao na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mnamo tarehe 27 Novemba mwaka 2020, na hivyo kukosa sifa ya kuwa wabunge kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na spika wa bunge Mheshimiwa John Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai kupata taarifa kutoka kwenye chama ya kuvuliwa wanachama wa hao wanaoitwa wabunge 19, lakini ameendelea kuvunja katiba kwa kuendelea kuwaruhusu hao wanaoitwa wabunge 19 kuhudhuria vikao vya bunge na kushiriki shughuli mbalimbali za bunge. Lakini si hivyo tu, spika ameendelea kutumia vibaya kodi za Watanzania kwa kuwalipa posho na mishahara watu ambao hawana sifa ya kuwa wabunge. Na niseme tu, anachofanya spika kuwalipa pesa ambazo ni kodi za Watanzania ni ufisadi kama ufisadi mwingine. Lakini pia kwa kufanya hivyo spika ameshusha hadhi ya bunge, kwa sababu bunge ndio chombo kinachotunga sheria. Ni aibu chombo kinachotunga sheria kuwa mstari wa mbele kuvunja sheria, ni aibu. Lakini pia spika amejenga chuki kati ya wananchi na bunge kwa kuendelea kuwakumbatia hao wanaoitwa wabunge 19 ili hali hawako kikatiba ndani ya bunge. Hawa watu kwa kuwa wamevunja sheria walipaswa, yani hapa navyozungumza, walipaswa tayari wao wameshafunguliwa mashtaka, wamefungwa kwa kosa la forgery. Wote tunajua forgery ni criminal case. Hawa watu walitakiwa wawe ndani, lakini cha ajabu wako kwenye chombo ambacho kinatunga sheria. Yani this can only happen in Tanzania, katika bunge la Ndugai. Haiwezi kutokea mahali kwingine popote. Inaweza kutokea Tanzania tu katika bunge la Job Yustino Ndugai. Sisi kama baraza la wanawake wa Chadema hatuwatambui na tunaendelea kusema, tulishasema na tulishatoa matamko, tunarudia tena, hatuwatambui hawa wanaoitwa wabunge 19, na tunatoa maelekezo kwa viongozi wetu wa Baraza la Wanawake Chadema Tanzania kuanzia ngazi ya msingi, tawi, kata, jimbo, wilaya, mkoa, kanda na taifa kutowapa ushirikiano hao wanaoitwa wabunge 19. Kwa mara kadhaa tumeona vyombo vya habari mkiripoti shughuli za hao wanaoitwa wabunge 19, na mmekuwa aidha mkiwaita wabunge wa Chadema au Wabunge wasio na chama, tunaomba muache mara moja, kwa sababu hawa si wanachama wa Chadema tangu walipovuliwa wanachama tarehe 27 Novemba 2020. Kwa hiyo sio wanachama wetu. Lakini pia kwa engo ambayo wengine wametumia kwamba ni wabunge wasio na chama, kwa mujibu wa katiba yetu hatuna hao watu, hamna hicho kitu. Hatuna mgombea binafsi kwa nafasi yoyote ya kuchaguliwa, iwe mwenyekiti wa kijiji au mtaa, iwe nafasi ya udiwani, iwe nafasi ya mbunge, iwe nafasi ya rais. Hatuna mgombea binafsi kwenye chaguzi. Kwa hiyo pia mnachofanya ni makosa. Sisi kama baraza tunavishauri vyombo vya habari, ni vizuri sasa muende mkawasiliane na Spika Ndugai, kwa kuwa yeye ndio mkuu wa mhimili wa bunge, ili aweze kuwapa ufafanuzi wa namna bora ya kuwatambulisha hao wanaoitwa wabunge 19. Kwa hiyo tunaomba tumfikishie salamu zetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ameapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mara kadhaa amesema utawala wake utazingatia misingi ya katiba. Tunaomba azungumzie jambo hili kwa sababu anaenda kuhutubia bunge hapo kesho na atoe tamko kuhusu hawa wabunge 19 haramu ambao hawatokani na chama chochote cha siasa. Ninashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni wanawake.
Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba tutatoa fursa kwa maswali matatu. Tutaelekeza, utataja jina, chombo ambacho unaandikia, utauliza swali moja na kutoa fursa kwa wengine, tupate maswali matatu. Karibuni sana. Chidawali, na kuona pale.
Samahani, naitwa Habel Chidawali kama nilivyotambulishwa, ninaandikia magazeti ya Mwananchi. Tumekusikiliza Mheshimiwa Ruge kwa kadri ulivyosema, lakini mimi nilitaka mtusaidie kwa ufahamu. Hawa wabunge 19 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama chenye uwakilishi wa wabunge bungeni kinapewa ruzuku. Sasa tungeomba BAWACHA mtusaidie, ina maana Chadema haipokei ruzuku yoyote kutokana na hawa wabunge 19 mliowaita haramu? Na kama inapokea, chama kinapata fedha za kujiendesha, ni kwa nini mnageuka leo mnawaita ni wabunge haramu, ili hali wanakiwezesha chama kwenda kupata ruzuku?
Asante. Mudi, karibu, na kuona kule.
Mimi swali langu ni moja kwamba mnawakataa wabunge, lakini taratibu za kupata wabunge majina yao yanapelekwa na chama husika katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na nyinyi lawama zote mnampelekea spika, wakati yeye ni mtu ambaye anapokea tu taarifa kutoka Tume ya Uchaguzi. Swali ni nani alipeleka majina kule Tume ya Uchaguzi mpaka tume ikawatangaza hawa? Na kwa sababu taratibu zinasema tume haiwezi kupokea majina kutoka mfukoni mwa mtu. Sasa nataka tufahamu Chadema, mtuambie ni nani alipeleka yale majina Tume ya Uchaguzi?
Asante. Na kuona Joyce, karibu.
Asante. Joyce Mwakalinga kutoka Azam TV. Kuna maswali ambayo amekwisha ulizwa, lakini kimoja nitaka nifahamu kwamba mpaka tumekuja leo waandishi wa habari hapa mmetuita tunazungumza, kuna kipi ambacho kinaendelea kati yenu ninyi na upande wa pili ambao mnawaita ni wasaliti? Cha kwanza. Lakini cha pili, tunafahamu kwamba kuna rufaa walishakata.
Nini kinaendelea na kama kuna baadhi ya maeneo ambayo yanawaruhusu nyie kuendelea na taratibu zingine kabla ya rufaa ile kujibiwa kama BAWACHA. Hicho pia nataka mtusaidie. Kingine mmesema kwamba kesho tunatarajia kwamba mama atahutubia na kuna baadhi ya sijui maelekezo ni, lakini mmezungumza mnatamani avifanye. Kama asipovifanya kama BAWACHA, nini msimamo wenu?
Asante, asanteni kwa maswali. Tulisema maswali matatu. Sasa nitamuita Catherine kwa ajili ya kuyajibu maswali hayo. Catherine, karibu, tuende straight kwenye swali kwa ajili ya.
Kama chama kinapokea ruzuku. Mwezi wa pili mwishoni, mkurugenzi wa fedha alitoka hadharani kwa vyombo vya habari na kusema kwamba chama chetu Chadema hakijawahi kupokea ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo mpaka mwezi wa pili mwishoni ndio naweza nikajibia hapo. Lakini kwa uelewa wangu na kwa information nilizonazo, chama hakijawahi kupokea ruzuku yoyote kutokana na kutoka serikalini. Lakini swali lingine linatoka kwa Mudi kuhusu ni nani alipeleka majina tume na kwa nini tunamsema spika na sio tume ya uchaguzi. Kama nilivyoeleza kwenye hotuba yangu mwanzoni, kamati kuu haikuwahi kupitisha majina ya viti maalum ya wabunge wa viti maalum, lakini pia katibu mkuu hajawahi kupeleka popote majina ya wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo navyosema ni nani alipeleka majina, nadhani angeenda kuulizwa Mahela kwa sababu yeye alipokea. Kwa hiyo anatakiwa kusema nani alimpelekea, alipokea kutoka kwa nani, kwa sababu kama katibu mkuu ameshakataa na alishatoka public, na hii sio mara moja, ameshatoka mara nyingi na kulisemea jambo hili. That means anatakiwa Mahela atoke sasa amjibu Mnyika kwamba nililetewa na fulani kutoka, na atoe evidence kwamba majina ni haya na signature ni hii. Kwani kuna siri gani? Kuna siri gani kubwa yani kwenye hiki kitu, kama kweli wao ni wabunge halali na walipendekezwa na chama? Lakini tunasema kwa nini spika? Spika alishapelekewa, yeye ndio mkuu wa muhimili na alishapelekewa taarifa kwamba hawa watu sio wanachama wa Chadema. Sasa kwa nini anaendelea kuwaruhusu waendelee na vikao vya bunge pamoja na shughuli mbalimbali za bunge? Kwa hiyo kwa makusudi kabisa Spika Ndugai ameamua kuvunja katiba na anajua hilo kwamba anavunja katiba. Yeah. Jambo lingine ni kuhusu kutoka kwa Joyce Azam. Swali lako la kwanza sikupata vizuri, nini kinaendelea kati yetu na hao wabunge 19 wanaoitwa wabunge 19? Sijakupata vizuri. Naomba nijibu kuhusu kwa nini wao walileta rufaa na rufaa zao hazijasikilizwa na tunaendelea kusema kwamba wao sio halali. Rufaa wao kukata rufaa haizuii utekelezaji wa maamuzi ya kamati kuu yaliyofanywa tarehe 27 Novemba wao kuvuliwa wanachama. It's very logical. Yani hata nikitoa tu mfano, just a simple example, kwamba mtu amehukumiwa kwa mfano na mahakama ya kawaida, amefanya kosa, amehukumiwa hivi, then anakata rufaa. Hivi huwa kama amehukumiwa kifungo labda kwa mfano, then anakata rufaa, hivi huwa anakaa nje kwanza akisubiri rufaa yake isikilizwe, and then akihukumiwa ndo anarudi ndani? Anaendelea kutekeleza hukumu yake akisubiri rufaa ya mahakama ya juu. Kwa hiyo wao kukata rufaa haizuii sisi Chadema kuendelea na shughuli zetu na haizuii utekelezaji wa maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu ya wao kufutwa wanachama. Actually wanachokifanya ni kutenda kosa juu ya kosa. Yaani umetenda kosa alafu bado umekata rufaa and then unaendelea kutenda lile kosa. Hiyo ni dharau, ni dharau kubwa sana kwa chama. Mimi ninachoona, mtazamo wangu, Hawa watu hawana shida na Chadema, hawana shida na chama. Wao wana shida na maslahi yao, na wako pale sio kukitumikia chama, kwa sababu hawafanyi kazi zozote za chama. Atoke mmoja aseme kwamba mimi nafanya 1 2 3 au nimechangia chama kufanya hivi, kufanya hivi. Wao wanachokifanya, wako bungeni kutumikia matumbo yao na sio kutumikia wananchi. Hicho ndio wanachokifanya. Kwa hiyo it's very, yani ni common sense tu unaona. Nadhani nimemaliza kujibu maswali na washukuru sana kwa kunisikiliza. Asante. Okay, sorry, kuna swali la mwisho ambalo linauliza, je, kama Mama Samia asipokubaliana na hiki tulichokisema kwamba alitolea tamko juu ya hawa wanaoitwa wabunge 19 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, kwa maana ya kutake action, kwa sababu yeye ndio mkuu wa nchi. Sisi asipofanya, sisi Chadema tutafanya nini? Ni ngumu sana kumjaji mtu kabla haja. Mimi nadhani tu, yani kabla tumpe muda, tumpe benefit of doubt, kwa sababu kesho ndo anahutubia bunge na sio mbali. Kwa leo kusema kama asipofanya tutafanya 1 2 3, nadhani sio sahihi. Kwa hiyo nadhani tunampa muda na tunampa benefit of doubt. Kusema lolote ni mapema sana, ndio kwanza yuko ofisini kwa siku 30. Leo nadhani jana ametimiza siku 30 kwenye ofisi. Labda tutakuwa na mengi ya kusema kuhusu utekelezaji wake baada ya angalau siku 100 ofisini. Asanteni.
Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru kwa maswali, tunawashukuru kwa utulivu, na baada ya kusema hayo tutakuwa tumemaliza press yetu. Tunawaomba taarifa hizi tuzifikishe kwa umma, na tunawaomba sana